Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Majibu rahisi tu. Ukimchagua Mtulia, shida zetu sisi watu wa Kinondoni atazipeleka kwa Rais Magufuli. Ukimchagua Mwalimu, shida zenu nyinyi atazipeleka kwa Mbowe. Sasa Mbowe afanye nini? Maana watu wa Dar es Salaam, mimi nilitegemea nyinyi ndio muwe wa kwanza kutafakari, kusikiliza watu na kupambanua mambo. Sasa kama nyinyi mkiwa mnapigwa na watu wanawadanganya, anakuja mzee Lowassa, ujana wote kaula CCM. Uzee hata kutembea anashindwa, anasema kamanda. Kamanda gani Lowassa amejiishia vile? Basi hamwezi kuona kwa macho, hata kupapasa kwa mkono mnashindwa. Lowassa alikuwa mwanajeshi wa jeshi la ulinzi la taifa. Leo kutoka kuacha kombati za jeshi mpaka hadi kombati ya mgambo, anaenda mbele anarudi nyuma huyo. Na watu wengine eti ndo kamanda anakuja anashikiliwa huko na huko. Mimi nikasema haya maigizo kitu gani? Watu wamechoka. Nataka niwaambieni ukweli, kuna wazee wawili, na mimi si Muislamu, naomba mniwe radhi, lakini huwa nasikiliza hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema ukilazimisha heshima kwa gharama kubwa utainunua dharau kwa bei rahisi. Lowassa na Sumaye sasa wananunua dharau kwa bei rahisi. Sumaye amekuwa waziri mkuu hapa miaka 10, aliwahi kufika hapa kwa Maua? Anawajua nyie? Alikuwa anapita na ving'ola kule anakula upepo. Leo eti amekondeana na anakuja, ndugu zangu mlinde kula. Yeye bwana amewahi kuzilinda. Bwana kula ndanyeni wale walipokuwa kwenye nafasi. Lowassa waziri mkuu, Sumaye waziri mkuu, Alimaua waliwahi kufika? Wanaijua shida zenu, wanazijua Kijitonyama, wamejichokea tena, ndugu zangu mlinde kula, mlinde kula. Yaani mnakuwasikiliza watu wale. Kwa hiyo nawasihi sana, acheni maigizo. Na nawaambia hivi, mimi kuna mwimbo mmoja huwa nauangalia na ufananisha sana na Lowassa. Ameimba Bukuku unaitwa Mzee Tupa Tupa. Jamaa kaingia mbinguni kala upepo, baadaye wakamwambia twende kwa shetani. Kaenda kwa shetani kala upepo, baadaye geti likafungwa. Yaani Mzee Tupa Tupa na Lowassa hamna tofauti. Eti CCM kala maisha, anataka na Chadema kale maisha, hakuna. Geti limefungwa kuda dadeki. Ataishia huko. Mtu anachokisema leo hakumbuki. Jamani, hebu pitieni klipu zinatumwa, nyinyi mko mjini, mna simu. Klipu zinatumwa kila sehemu. Lowassa kabla hajahama CCM, waandishi wamemfuata. Mzee, kuna taarifa wanataka kuhama CCM. Akasema nani? Mimi nitoke CCM? Maisha yangu, life yangu ni CCM. Anasema Lowassa. Anasema si nitaka mimi ndo atoke CCM. Waandishi wa habari wakairusha hiyo. Tumekaa kwenye halmashauri kuu ya taifa. Mdogo umo, mimi ni mneki sasa hivi mwaka wa 10 huu. Sio mtu mdogo mimi. Amesimama Sumaye amesema mkimteua Lowassa na hama chama. Sumaye anasema tukimteua Lowassa kwa mgombea wa CCM yeye anahama chama. Hatukumteua kwa sababu Chadema wamesema fisadi. Hivi wewe una akili gani? Jirani yako kila siku anakuambia mkeo malaya, mkeo hafai, umemwacha yeye asubuhi anamuoa, utamwamini tena huyo? Maana Chadema sio kila siku walikuwa wanasema huyu fisadi, huyu hafai, mwizi, si walikuwa wanasema? Leo kamanda, akili ya ubwabwa kabisa. Tumekaa kwenye neki, wanakataa. Sumaye kahama Lowassa na yeye kamfuata. Ametoka Lowassa kaja, kauli yake ya pili inayobadilika. Kasema sitotoka CCM, katoka. CCM sio mama yangu, katoka. Akasema oh, CCM tuiache, mimi siwezi. Mkuu wa mkoa wa Arusha akasema jamani, Lowassa ananiomba nimuunganishe na rais. Akatoka na waandishi wa habari. Mjinga huyu mtoto, mimi nionane na rais na shida gani huyu? Juzi tena tukamwona Ikulu huyo ameshika maiti na ugonjwa wake wa kutetemeka. Rais anafanya kazi vizuri. Anafanya kazi vizuri, anahitaji kuungwa mkono, anajenga standard gauge, tumuunge mkono, analeta ajira kwa vijana, na mimi nimekuja kumtia moyo. Asanteni sana.
Lowassa huyo. Viva vijana, viva! Tulia wewe. Jioni tena, yani mimi nawaambia hivi, kama mkemfuatilia Lowassa, umfuatilia hatua kwa hatua, huwezi kumuunga mkono. Ana ndimi mbili kama za nyoka. Asubuhi yuko uwanja wa Barafu. CCM isichaguliwe, Mtulia ni msaliti, ni hovyo. Hovyo, Mtulia amehama chama. Hivi Mtulia ahame chama awe hovyo, alafu yeye alohama CCM hovyo mara ngapi? Hawa watu si watu wa kuwafuata. Wamemuita kwenye kamati kuu ya Chadema wakambana. Alafu Lowassa bwana, unajua amesomea maigizo yule. Akamwambia, oh, niliitwa na rais, alienda kuniambia niingie CCM, nimekataa. Hivyo kweli mkeo anakuja kwangu mimi mpaka saa 8 usiku. Anarudi kwako anasema Lusinde kaniita, alikuwa ananiambia nihamie CCM. Inaona kubali yeye mke wangu. Wewe ulivyomkatalia. Wewe akili yako nzima wewe. Eti rais amuite. Juzi wanamtukana mbunge. Bana mimi namuita mbunge kwa vyovyote vile, afe kipa afe beki, kula na beki. Ameshinda. Mimi nawaambia, mimi nimekuja kuwaambia mie mwanaume jinsia yangu na mwanaume vitendo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.